Labda nikwambie kitu moja. Iko hivi. Kwenye maisha, ndoa siku zote inauma. Sawa?
Jesus! Jesus!
Ehe, wewe bwana, umefuata nini na mishombo yako? Umeshindwa kwenda kufanya biashara, mletee hapa nyumbani. Hivi unataka nishinde nikitapika kila siku?
Lakini mke wangu, mimi nimetoka sokoni kuchukua mzigo wangu. Nikasema nirudi nyumbani. Ili mke wangu anapikanga chai pale na sasa atakuwa ashachemsha. Nipate chai, nipate hata mandazi mawili ninywe chai, nikapambane kazi zetu. Kama ibilisi anadhururu, anategemea anaitwa. We, ona watu wote wako kimya, lakini mimi napambana kuweka sawa mazingira ya mtoto wetu anayekuja.
Yaani mume wangu, hujui sikio la kufa halisikii dawa. Mi mkeo namaanisha sitaki kukuona hapa nyumbani.
Mke wangu, naona ni muda sahihi wa kazi. Sasa niwahi kazini. Ila kuna jambo uliniambia unataka tulizungumzie. Sasa nashindwa. Nashindwa. Hiyo ni jambo gani unataka tulizungumzie saa hii? Huwezi ngojea nikirudi jioni tulizungumzie kiundani?
Mume wangu, niliona huu ni wakati sahihi wa kukueleza hili jambo.
Hebu sema nisikie.
Niliolewa na wewe ili nimlipize kisasi ex wangu
Kumaanisha?
ambaye niliachana na yeye
Hiyo najua.
kwa sababu alikuwa na mwanamke mwingine ambaye alifanya tuachane, na sasa wameachana. Na aliniomba tupatane, na kusema kweli tulipatana. Akaniomba msamaha na nikamsamehe kwa sababu nampenda sana.
You get it? If you don't get it, forget about it.
Kwanza hizi vitu nauza. Kama una pesa, naomba nikuuzie. Kama una stoi bure. Yakibaki utakula, yakikosa kula ukulapo.
Na ndio maana nimetoa mzigo wa maandazi. Au leo naenda kupambana, niko njaa.
Nakushangaa sana mume wangu.
Mimi hapa nina kazi. Mwanamke huyu sasa akataka kuniua.
Hebu nenda. Naona umeanza kunipanda kichwa.
Sawa, na naomba uniombee dua kipenzi changu.
Nenda.
Kuangalia ni bure, kuuliza ni bure, kwenda nazo ndo pesa. Mbao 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 mbao.
Na yeye ananipenda sana. Kwa hiyo mume wangu, ninachoomba kutoka kwako ni talaka.
Talaka? Una akili wewe?
Ndiyo, sikutaki. Namtaka ex wangu.
Mm-mm. Endelea.
Sasa baada ya kuniambia hivyo, akasema yeye anataka talaka yake.
Mimi nikashindwa kumuelewa. Nikasema ngoja nije kwako mama. Labda unaweza kunishauri nifanyaje?
Mbona hayaingii akilini mwangu haya maneno yako? Kweli mwanangu hujamkosea mkeo. Nde, una hakika unachokisema? Mtu akadai talaka kutoka kwa mume aliyemuoa, ati akarudia na ex wake.
Karibia customer. Karibu customer, bei ya jioni. Karibia karibia customer, karibia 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 customer. Sasa ni jioni, sasa jioni, bei ya jioni, bei ya jioni, karibia customer. Bei nafuu, karibia customer. Chagua chako
Hata kama usiku sana siwezi lala sipokuona. Alidalisitie toto shosi
Karibia customer. Pate kwa bei nafuu, kuuliza ni bure.
Hata kama usiku sana siwezi lala sipokuona. Alidalisitie toto shosi.
Dada vipi? Ona hii hadi inakutosha hii. Hadi bei nafuu hii. Unaona?
Iko poa.
Bei iko poa.
Asante, lakini hapa sina pesa.
Ha. Na nyumbani?
Hapana mamangu. Mimi najitahidi sana kila siku kuepukana na makosa madogo madogo juu yake.
Nimekuelewa mwanangu. Naomba unipe muda, mimi naye nimsikize.
Asante mamangu.
Sawa. Niachie mimi hiyo kazi, amini itaisha.
Sawa.
Amka wewe. Amka, hivi wewe mwanamume, design gani? Nikiwa nimekaa hapa. Muda wote nimekaa hapa, unalala, unapata faida gani?
Mke wangu, unajua kazi ninayofanya mimi? Saa 11 alfajiri natakiwa nielekee huko sokoni kuchukua vitu. Mwenzangu nakwambia acha nikalale kitandani, hutaki. Kwambia tukalale wote, unaanza kusema oh, kitanda kinabana, mara kipo kama jeneza.
Yote sababu una mimba. Kakuuliza unataka tufanyaje? Kaniambia tukae hapa kwenye kiti. Sasa nasinzia, unaanza kuniambia, "Oh, mbona nasinzia?" Yote sababu una mimba. Kwani mimba ina kiranga? Nimekosea wapi? Yaani kupata ujauzito mimi nakosa amani kweli?
Yote umeongea. Nikaona kama unapiga kelele tu. Ila, hiyo kauli yako ya kuongea msamiati mbichi na kunikumbusha kazi uliyonifanya ya kutembeza misamaki alfajiri kupeleka sokoni. Nimeanza kusikia kichefuchefu. Nasikia kutapika. Saa hii cha kufanya naomba unitafutie embe mbichi.
Ah, jamani. Kukumbuka tu ndio linakupelekea usikie kichefuchefu. Mpaka utake maembe mabichi. Usiku huu nitayatoa wapi? Genge gani liko wazi muda huu? Hmm?
Hivi, nikiongea na wewe polepole, waniona mimi mbaya. Sijui, unanichukuaje jamani, wanaume. Nyinyi mnataka mitumbo, halafu majukumu ya kuilea hamna. Sasa mimi ninachotaka ni maembe ama nitapike. Nikuje nikutapikie.
Ah, mke wangu, usifanye hivyo. Naenda kukuletea hiyo embe. Ngoja niongee naye. We mtoto, mbona unanitesa hivyo mimi babako? Mbona nikose amani? Mbona nikosesha amani? Eh?
Hebu toka hapa. Huko unaenda, lazima ukuje na embe. Usipokuja nayo, hapa hapakaliki.
Ndo kazi yako wa mapema. Mwana kulifind, mwana kuligeti.
Tom, Tom.
We, vipi tena?
Hakuna cha vipi. Nilikuwa na kiu cha kulalia kifua chako. Ndio maana niko hapa.
Kwani mume wako yupo wapi? Hadi unamiss kifua changu. Kwani yeye hana kifua?
Nimemtuma embe huko. Alafu, tukiongea na wewe, sitaki uniulize mambo na mume wangu.
Usiku kama huu, unamtuma embe?
Sitaki maneno, tuingie ndani.
We, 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 amka.
Hmm? Eh?
Amka.
Mbona usiku wewe ulali?
Nataka mshikaki saa hii.
Ah, mke wangu, unajua saa hii saa ngapi? Mke wangu, muda unakwenda na naangalia mahali tuko, nitaenda kuipata wapi? Tuko nyuma ya mji, hamna pikipiki. Saa angalia, lala na kesho nitaenda kukununulia hadi na nyama.
Nasemaje? Nataka mshikaki saa hii.
Kwa hiyo umesema,
Haya, haya, nenda ukaniletee.
utafanyaje na niliachakua mwenyewe?
Zulea, sitaki kupata msala, nenda kwako.
Tom kipenzi, hivyo ninachokifuata hapa. Sitaki maswali mengi.
Lakini inatubidi tutumie akili. Darasa bila elimu kama kutafuta barafu kwenye eneo halina umeme. Wewe unafikiria aje? Bwanako akitupata itakuwaje?
Nimetumia, ndio maana niko hapa. Alafu, hayo maneno unauliza, ujue sio Nzulea, ni mtoto. Basi, punguza maswali.
Sisi ni majirani. Mimi sitaki.
Huko nimetoka kulele, pia nawe.
Lakini Zulea,
Hakuna cha lakini.
unaamsha mdudu ujue.
Hiyo ndio lengo kuu.
Eh, nikusaidie nini?
Shida yangu ni kwamba ningekutana na mama Kidawa, ningemwambia nina shida ya embe mbichi.
Mm, mm,
Kwa hiyo sijajua kama ndo baba Kidawa, manake nangonga mlango unatoka wewe. Hata hivyo hajaharibika jambo.
mm,
Nimeenda kungengeni kwake, kakuta amefunga. Kasema acha nije huku nyumbani, huenda embe anaziweka humu ndani.
mm.
Anipee moja ya 1000 nipelekee mke wangu.
Embe?
Eh, bichi sana isiwe ya kuiva.
Embe ya 1000.
Unajua kuna siku nilienda huko ngengeni kwake, kaniambia ako peshi. Na hata hapo juu kumeandikwa kwenda ukova ukaoni, manake ako peshi. Ndio maana nikakuja na hiyo.
Sikiliza ndugu, usiniletee mapicha picha. Kwa hivyo inaonekana wakati simo chumbani unakuja kurelax na mke wangu.
Sikize mzee, mi sitembei na mkeo, wala urafiki hakuna. Nina shida bro, na mke wangu mjamzito na anapenda sana maembe mabichi. Na nakwambia sio mimi pekee, zamu yako itafika.
Labda nikwambie kitu moja, iko hivi. Kwenye maisha siku zote ndoa inauma. Sawa?
Jesus! Jesus. God have mercy upon us. I don't want peace. I want problems always.
Usiniletee kibelebele.
Nisikilize. Ngoja nifanye hivyo alafu urudi. Alafu itakubidi urudi kwa mumeo.
Sawa, nahitaji tiba lako.
Tom, Tom.
Mbona nasikia mlango unabishwa?
Nafikiri huenda kama mumeo. Itakubidi uwahi kwako.
Mume wangu hawezi akarudi saa hii. Na hakuna jukumu la kurudi saa hii. Nasikia sauti ni kama ni ya msichana.
Acha nikatazame. Mimi nampenda mmoja ambaye ni wewe Zulea.